Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani watu hawajahusiana kilicho bora zaidi ya ucha Mungu katika ulimwengu huu. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kadhaa ametaja kisa cha Nabii Adam alayhi salatu wassalam katika ile hadhara kubwa iliyofanyika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusujudiwa Adam kwa maana ya kuheshimiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza habari hizi katika Suratul A'raf kwa uwazi sana, na pia katika Suratu Sad kwa uwazi sana na sura nyingine. Katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 11 na kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuwa walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, hakika tumewaumbeni na baada ya kuwaumba tukawaweka sawasawa mpaka mkawa mnapendeza hivyo mlivyo. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukasema kuambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu, illa iblisa lam yakum minas sajidin, walisujudu isipokuwa Iblisi hakuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Qal, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuuliza Iblis, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kipi kilichokuzuia kusujudu pale nilipokuamrisha? Qal, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na yeye umemuumba kwa udongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikasirika sana kwa majibu haya, akatoa mwongozo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Adam na kumweleza kuwa makini kuanzia hii leo, huyu ni adui yako. Ukienda katika Suratu Sad kuanzia aya ya 71 mpaka 85, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza tena kama kusisitiza kisa hiki kilitokea kweli. Anasema, idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan, hakika mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataka kuumba kiumbe min tinin, kinachotokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapokuwa nimekiweka sawa sawa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikakipulizia roho yangu, faqa'u lahu sajidin, wote mnahitajika mumsujudie, kwa maana ya kumheshimu. Fasajada almalaika, wakasujudu malaika kulluhum ajma'un, wote, Illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Istakbara, yeye alileta kibri na akapinga kufanya vile. Wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudia tena akasema, qala ya Iblis, ewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda, kipi kilichokuzuia kusujudu, kilichokufanya mpaka usisujudu nini? Tena kukisujudia ambacho nilichokiumba mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii akaongeza kitu akamwambia, astakbarta, hivi hujasujudu kwa sababu unaleta kibri? Am kunta minal alin, au wewe unajiona kwamba wewe ni katika wale wabora sana kuliko huyu? Kama vile anamsaidia kujibu. Sikiliza, jibu lilikuwa ni lile lile aliloeleza katika Suratul A'raf. Qala, akasema ana khairun min, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, umemuumba yeye kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Qal, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakhruj minha, ondoka katika pepo ama ondoka katika kundi hili la waja wangu watiifu, fa innaka rajim, hakika yako wewe ni mlaaniwa. Mwenyezi Mungu asitujalie katika wale wenye kulaaniwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeona katika kisa hiki Mwenyezi Mungu mwenyewe anatusimulia kuwa kosa la kwanza kabisa lililodhihiri pale alipoumbwa Adam alayhi salatu wasalam, kosa namba 1 kabisa ni kibri. Kibri ndio kitu ambacho kilichodhihiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Iblis la'natullahi alayhi. Mwenyezi Mungu amerudia rudia kisa hiki sehemu tofauti tofauti, takriban mpaka 6 mpaka 7. Maana yake anatupa message kwamba sisi wanadamu hatuhitajiki kuwa na kibri, kwa sababu ukifanya kibri unakuwa tayari wewe ni mfuasi mkubwa wa shetani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf, wakati wanajadiliana na Ibilisi, anampinga Mwenyezi Mungu uso kwa uso, anajibu majibu magumu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika, anasema wewe umekuwa mwenye kulaaniwa. Lakini bado haitoshi, yule bwana anasimama tena kwa sababu ya kibri tu alichonacho, anasema nipe wakati, na ukinipa huo wakati ya Rabb, basi nitawapotosha watoto wa huyu pamoja na yeye mwenyewe. Nitakuwa na kazi moja tu, sina kazi nyingine, ni kuhakikisha nawapotosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akasema, Ukiwapotosha na wao wakakubali kukufuata wewe, wote nitakuingizeni katika moto wa Jahannam. Ni dalili tosha kuwa haitajiki mtu yoyote akawa na tabia hii ya kiburi, kwa sababu kibri ina shida nyingi sana. Katika moja ya shida za kibri, katika afatul kibri, maafa ya kibri, cha kwanza kabisa unaanza kuwa muongo. Dunia ukiiona imekuwa ni ya uongo, asili yake huyo alianzisha uongo atakuwa ni mwenye kibri tu, kwa sababu hataki kitu fulani, basi anaamua kufanya kitu fulani kwa sababu ya kibri tu alichonacho. Mtazame kama Iblis laanatullahi alayhi, anaulizwa swali lengine anajibu kitu kingine. Anaulizwa ma manaak alla tasjuda, kipi kilichokuzuia usisujudu? Anajibu kitu kingine kabisa, anasema mimi bora kuliko yeye. Sio jawabu lake. Kama ingekuwa amepewa akili nzuri sawa sawa, kwa sababu kibri nayo katika shida nyingine, ukiachana na uongo, yeye anachokijibu hiki, khalaktani min narin wa khalaktahu min tinin, umeniumba mimi kwa moto, mimi ni bora. Aliyekwambia kwamba bora nani wakati mie ndio niliyekuumba? Na ukiitizama ulimwengu na namna ulivyo na hata huko akhera, mchanga pamoja na moto ni vitu viwili tofauti. Moto hauwezi kuwa bora kuliko udongo. Najiulize tu sawa sawa, kwani itakuwa Ibilisi hajui? Anajua, lakini aliamua kufanya kibri, aliamua kufanya uongo. Lakini isitoshe, katika maafa mengine ya kibri ni upungufu wa uelewa, upungufu wa akili. Mtu akiwa na kibri anakuwa akili zake zina matatizo, zinakuwa na matatizo makubwa. Mtazame hapa, ameulizwa swali hili anajibu kitu kingine. Lakini pia kibri kinamfanya mtu asikiri makosa aliyokuwa nayo. Ili kuamini hilo, tazama ndoa ngapi zinakufa kwa sababu ya kibri. Yawezekana mke na mume wamekosana jambo moja tu, na namna ilivyo, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Pakitokea ugomvi kati ya mke na mume, yupo mmoja anajua mimi ndio nimekosea, lakini kwa nini nikubali kosa? Akishindwa kukubali kosa, tayari hapo hapo mambo yanabadilika, anaanza kuwa na kibri, anapinga na hawezi kurudi chini. Kama harudi chini, ndoa hiyo itakufa. Watoto wangapi tumewaona wanalelewa kama mayatima ama wako barabarani kwa sababu wazazi wao walikuwa na kibri tu, hawakuweza kukubali makosa waliokuwa nayo. Sikwambii katika familia, migogoro siku zote inazidi kwa sababu ya chanzo cha kibri. Allah Allah, Waislamu tujitahidi kadri ya uwezo tuache kibri, kwa sababu kiburi hakitamsaidia mtu yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kama anatuasa kutueleza kuwa sisi waumini tuliokubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kibri sio jambo letu. Mpaka anasema la yadkhulul janna, hata ingia peponi man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake kuna hata punje tu ya kibri ipo ndani ya moyo wake, hatoweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kwamba hakikisheni msiwe ni watu wenye kibri. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa miongoni mwa watu wenye kibri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.